Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa kila vipindi ambavyo vimepita. Tunasema jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na mbele ya kwanza ninawasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Na ninaona miongoni mwetu hakuna mgeni na sio haja ya kutaja majina kwa sababu nyinyi nyote mnanifahamu.
Amen.
Na kufuatana na muda ambao tuko nayo kunabakia dakika 45, na hizi dakika 45 tunataka kusikia maneno ya Mungu, kwa sababu ninaona mwongozi wetu anatukula dakika za mingi sana kwa siku ya leo. Sasa muda ambao ya mahubiri nabakiana nayo ni muda mfupi sana. Kuhubiri na kuomba ndani ya muda inakuwa ngumu zaidi, bali tutajikaza, tutajitahidi. Na tumesoma katika kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka 8. Bali wiki ambayo imepita tulikuwa tukizungumzia juu ya Easter ama Pasaka, tukaona maana yake ni nini na tukaona inaeleza nini. Na wiki ilipasha tuendelee, lakini mgeni wetu ambaye alipewa nafasi ya kuhubiri kwa sababu alitaka kurudi nyumbani, na ilikuwa siku ya Sunday ambayo imepita, ilikuwa siku ambapo tulishangilia kwa ajili ya kufufuka ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na siku ya leo tunaendelea na mafundisho yetu ambayo iko ndani ya Pasaka, bali siku ya leo tunaenda kusema ama kuongea Yesu apate kuonekania maisha yangu na Yesu apate kuonekania maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aonekanie maisha yangu na Yesu apate kuonekania maisha yako. Tulisema ya kwamba Yesu wakati alipokufa, Yesu alichukua nafasi ya kwenda kuzimu ili kumnyang'anya shetani funguo na kwenda kuzimu kuhubiri injili ya zile roho ambazo zilifariki siku ya Sodoma na Gomora. Na wenye waliamini wakati ile huko kuzimu walifufuliwa pamoja na Kristo, na wale wengine watakatifu ambao walikuwa wakifungwa huko walifufuka pamoja na Yesu. Na wakati mahali hapa ambapo tunasoma ili tuendelee na temeni vizuri, wakati Yesu alikufa na kufufuka, Yesu hakupanda mara moja mbinguni, lakini Yesu alibakia siku 40 ndani ya dunia ya kwenda naonekania kila mmoja ambaye alihuzunika kwa ajili ya kifo chake. Bwana Yesu atusaidie sana. Na tulisherehekea siku ya Sunday kufufuka kwa Yesu, na saa hii Yesu angaliki akionekania wale ambao wanamhitaji awaonekanie. Na Yesu wakati siku 40 zitaenea, Yesu anarudi mbinguni, anaenda kukaa huko, anangojea tena siku ya mwisho ili apate kuja kulichukua kanisa. Lakini Biblia inasema ya kwamba Yesu kukufa kwake hakupanda mara moja. Ilikuwa kwanza alibakia duniani, akaenda akionekana kwa watu, ahakikishe ya kwamba alifufuka, na siku 40 akarudia, na siku 50 akashusha Roho Mtakatifu. Na Biblia inasema mahali hapa, Biblia inaongea hapa mahali ambapo tunasoma ya kwamba Sabato ilikaribia, Maria Magdalena na Maria mamaye Yakobo na Salome, hao wanawake watatu ambao tunaongelea mahali hapa. Acha kwanza niongee juu ya Maria Magdalene. Maria Magdalene alikuwa ni mtu wa dhambi sana, na dhambi ambazo zenye alizifanya zilikuwa zikijulikana dunia mzima ya kwamba huyu mwanamke ni mtu wa dhambi. Na kazi yake ambayo Maria Magdalene alikuwa akiyafanya, alikuwa malaya ama alikuwa mbaraga. Na vitu vyenye vilikuwa vikimsukuma kufanya hii, Biblia inasema ya kwamba alikuwa na pepo saba ambazo zilikuwa zikimsukuma kwa ajili ya kufanya ili tendo la ukahaba. Bwana Yesu atusaidie sana. Na wakati alipokutanana na Yesu, Biblia inasema ya kwamba Yesu akamwombea, hizi pepo saba zikamuondoka, na mara moja akakuwa mfuasi ya Yesu na akamfuata Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukiona mwanadamu anafanya tendo moja, ujue ya kwamba ndani ya mwanadamu na pepo chafu ya shetani yenye inamkusudia kufanya hili jambo. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakahaba ambao wanakaa kwa barabara ama wakingojea waume, sio kusema ya kwamba hayo maisha wanaitaka sana, lakini kunakuwa pepo ya ukahaba ambayo inakaa ndani mwao ili wapate kufanya hili jambo. Ukiona mtu ya kwamba yeye anateta sana, sio kusema ya kwamba ule mtu yuko mwenyewe anakuwa na pepo ambayo ya utetaji ya shetani ambayo inakaa ndani mwake. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukiona mtu tendo yote ambayo atafanya hapa chini ya jua yenye impendeze mtu, yenye impendeze Mungu, jua ya kwamba ndani mwake kuna pepo ya shetani ambayo inamkusudia kufanya lile jambo. Bwana Yesu atusaidie sana. Na huyu Maria Magdalene, Biblia inasema ya kwamba alikuwa na pepo saba, na zile pepo saba Yesu alimwombea na zile pepo zikatoka, na wakati zile pepo zilimtoka akurudia tena maisha ambayo alikuwa ya dhambi, mara moja akaamua kumfuata Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Wenye walimjua mwa ile hali ambayo alikuwa ndani, wakamjua mwingine hali wakati alipokutanana na Yesu. Ndio maana Mkristo mwenzangu, kama kweli umekwisha kutanana na Kristo, kuna jambo tofauti ambayo itakuonekana yako ya watu watashuhudia ya kwamba huyu mtu amekutanana na Kristo. Huyu mtu halikuwa akiishi hivi, lakini sasa hivi anakutana na Kristo, kuna vitu ambavyo vinambadilika hapo. Longezi yake alikuwa akiongea bado hajaokoka, ameanza kuongea vizuri. Namna gani alikuwa akivaa bado hajaokoka, sasa hivi anaanza kuvaa vizuri. Namna gani alikuwa akitembea jinsi hajaokoka, sasa hivi anaanza kutembea vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Unajua hata kuna kutembea ya shetani. Bwana Yesu atusaidie sana. Na unaweza ona mtu yuko anatembea ananyonga kiuno, ananyonga kiuno, unajiuliza huyu mtu anatembea namna gani? Japo kuna esprit ya nyoka ambayo inakaa ndani mwake na mruhusu atembee vile. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna vitu vingi ambavyo mwanadamu anavifanya, unawazia kwamba anavifanya yeye mwenyewe, japo nyuma ya kile kitu kinafanya kuna pepo chafu ya shetani yenye inamsukuma kufanya kile kitu. Na Biblia inasema ya kwamba ilipofika siku ya kwanza asubuhi, Maria Magdalene na Maria mama ya Yakobo na Salome. Turudie nyuma kidogo. Biblia inasema ya kwamba wakati Yesu alikufa, Biblia inasema ya kwamba wakachukua mwili wa Kristo wakauweka kaburini. Na wakati waliweka kaburini, na wakatia jiwe kubwa juu ya lile kaburi. Na wakati walitia jiwe kubwa na wakaweka walinzi ili wapate kulichunga lile kaburi. Na wakati waliweka walinzi, walijua ya kwamba wanafunzi wa Yesu wanaweza kuja wakaliiba mwili wa Kristo na wakadanganya kwamba Yesu amefufuka. Wakahakikisha ya kwamba kwa jinsi Yesu amekufa na tunamweka ndani ya hii kaburi, isitoshe kabla tunaweka walinzi na tuweke jiwe ili kaburi lisifunguliwe. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Wakafanya mambo ya mwilini, hawakujua mambo ambayo itakayotokea baadaye. Na Biblia inasema ya kwamba ilipofika asubuhi, hawa wanawake watatu wa shujaa walijua ya kwamba kukaburi ya Yesu kuna jiwe. Walijua ya kwamba kukaburi ya Yesu kuna walinzi. Hiyo yote waliyajua, lakini hata kabla walijua, wakasema ya kwamba haitoshi, twende tununue parfum ama marashi, twende tukapake mwili wa Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Walijua ya kwamba hii kaburi limelindwa. Walijua ya kwamba kaburi lina Mpake mwili wa Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakapatana hao watatu, wakaenda kwa duka wakanunua mafuta. Wakati walinunua mafuta, wako naelekea sasa kwenda kaburini mahali ambapo Yesu walimweka. Biblia inasema ya kwamba wakaanza kuulizana wao kwa wao, tunanunua mafuta haya, lakini ni nani ndiye atakayetutosha lile jiwe ili tupate kuingia ndani ya kaburi na kumpaka Yesu mafuta? Bwana Yesu atusaidie sana. Wako najiuliza, ni nani ndiye atakaye tutoshea lile jiwe ili tupate kuingia ndani tukampake mwili wa Bwana wetu mafuta? Bwana Yesu atusaidie sana. Hapa wanawake watatu, kitu ya kwanza ambao walikuwa nayo, walikuwa na imani ya kipekee. Kitu ya pili ambao walikuwa nayo, mpango kenye walisikilizana, hawakutaka kurudia nyuma, lakini waliendelea mbele. Wakakuwa njiani kusema ya kwamba hata kama hatuna wa kututoshea jiwe, twende tu. Saa zingine Mungu anaweza kutufanyia miujiza, lile jiwe hatutalikutana. Saa zingine wale walinzi wenye tutakutana pale wanaweza kutusaidia kutuviringishia lile jiwe. Bwana Yesu atusaidie sana. Walienda na imani yao ambao walikuwa nayo, wakati wako naenda na jinsi mawazo yao iliwaza, wakaona kwa mbali, wakakuta lile jiwe limeviringishwa aliko tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakakuta lile jiwe limeviringishwa aliko, na wakati walipoona lile jiwe limeviringishwa, wakakimbia ndani ya kaburi. Wakati walipoingia ndani ya kaburi, Biblia inasema ya kwamba hawakukutana Yesu mule ndani, lakini wakakutana manguo ya Yesu. Wakakutana kuna kanzu ambayo walimzika ndani, liko sehemu yake, na nguo ambayo walimfunga juu ya kichwa nayo iko sehemu yake. Na wakati walipoingia ndani, wakastaajabu, wakasema ya kwamba ni nani ambaye aliyeiba wana wao? Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Wakati wako nanungunika moyoni, Biblia inasema ya kwamba hapo hapo malaika akawatokea, na wakati malaika aliwatokea wakashtuka. Wakati waliposhtuka, huyo malaika, Biblia inasema kwamba alikuwa akikaa kwa mkono wa kuume. Kwa nini hakukaa kwa mkono wa kushoto? Lakini Biblia hapa inasema kwamba huyo malaika alikuwa akikaa kwa mkono wa kuume. Kwa nini hakukaa kwa mkono wa kushoto? Ama kwa nini hakukaa mahali pengine? Biblia inasema kwamba alikuwa akikaa kwa mkono wa kuume. Unajua jua nini mkono wa kuume? Alikuwa akikaa kwa mkono wa kuume. Vyote ambavyo tunaweza kuvibariki ama tunaweza vyenye nguvu, sherti tunavitumia katika mkono wetu wa kuume. Kama ni kuombea, tunatumikisha mkono wa kuume. Ukiona mtu anakuombea na kuweka mkono wa kushoto, jua kama huyo mtu anakulaani. Bwana Yesu atusaidie sana. Mkono wa kushoto aombe yake, ama kama uko naombea mtoto wako namuweka mkono wa kushoto, jua kwamba uko na malediction uko natia juu ya mtoto. Mkono wa kuume ndio wa kubariki, mkono wa kuume ndio wa kufanya kila kitu cha nguvu, na mkono wa kuume ndio maana Yakobo anasema Isaya, "E Bwana, unishike mkono wangu wa kuume na kunionyesha haki yako." Kwa sababu vilivyo katika mkono wa kuume ndivyo vina nguvu. Biblia inasema ya kwamba wakati malaika alipotokea wakashtuka, na wakati waliposhtuka malaika akawaambia kwamba usiogope, mnamtafuta nani? Bwana Yesu atusaidie sana. Mnamtafuta nani? Mnamtafuta Yesu. Mnasahau ya kwamba aliwaambia ya kwamba mimi nitakufa na siku ya tatu nitafufuka, na mtaenda kuningojea Galilaya, sio hapa. Bwana Yesu atusaidie sana. Akaambia kwamba Yesu amefufuka na tayari, mwende muambie wanafunzi na Petro pia. Kama unasoma Biblia, kwa nasoma kwenye kuko virgule na kwenye kuko point uelewe. Usikuwe nasoma Biblia sasa mwenyewe uko nasoma journal. Biblia kila fasi kuna revelation Anaoga. Biblia inasema ya kwamba wakaenda kumwambia, wakaenda kuambia wafuasi ambao walikutana Yesu amefufuka. Unajua, ndani ya maisha ambayo tunaishi, ndani ya ambayo shida ambayo tunapitia na ndani ambayo tunaishi hapa chini ya jua, kitu ambacho tunapasha kukua kama hawa wanawake watatu. Tunapasha kukua kama vile Maria Magdalene, tunapasha kukua kama wanawake watatu ambao kupitia imani yao na kupitia matumaini yao walipata ambavyo hawalitarajia kupata. Bwana Yesu atusaidie sana. Waliona vitu ambavyo wangelitaka kuona. Unajua ya kwamba kupitia ushujaa wa mtu, kupitia courage ya mtu, ndio inatumaka mtu apate kufikia kwa objectif ambayo alikuwa iko nayo.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Hao wanawake watatu kwa ushujaa ambao walikuwa nao, kwa ujasiri ambao walikuwa nao, walienda tu ili wapate kupaka mwili wa mafuta wa Yesu, lakini kulikuwa vizuizi ambavyo vinaweza kuwazuia wasipate kuingia ndani ya kaburi kumwona Yesu. Kulikuwa ni jiwe ili wasipate kuona Yesu, ili wasipate kupaka mwili wa Kristo mafuta. Kuna malaika ambao wako tayari kukubariki, wako tayari kusikia maombi yako inasikilika kwa Mungu, lakini kungaliki jiwe ambayo ingaliki inatuma baraka zako yazifikia. Kungali jiwe, kungali jiwe ambayo ingaliki inakuwa kikwazo ili upate kufikia baraka ambazo Mungu anataka ufikie. Na mbele zile baraka zifike, inalomba jiwe litoke, na wakati jiwe limetoka tayari baraka zako zimefika.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Jiwe litoke, na lile jiwe likitoka baraka zako utazipata, lakini baraka ukizipata na jiwe ingaliki, zile baraka zitakupotea tena, kwa sababu sio baraka ndio shida, lakini shida ni jiwe. Bwana Yesu atusaidie sana. Baraka sio shida, lakini shida ni jiwe. Na jiwe ni nini ndani ya maisha yako na yako? Jiwe vinaweza kuwa ni matendo mabaya yenye mpendeze Mungu. Jiwe linaweza kuwa ni kitu ambacho wewe unakipenda zaidi, lakini Mungu kinamchukiza.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kupenda kitu zaidi, na kile kitu sio makosa kukipenda, lakini mbele za Mungu, Mungu anakukataza kile kitu. Mungu hakipendi kwako. Na ujue kwamba mara mingi Mungu akikukataza kitu, ujue kwamba juu ya kile kitu kuna kinyume cha shetani ukifanya kile kitu juu usifikie baraka yako.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jiwe liko na inalomba jiwe liondolewe ili wenye wanakuja na mafuta wapate kupaka mwili wako mafuta. Kabla jiwe liyaondoka, ndugu yangu, utaomba, utalia, lakini baraka usifikie ndani. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Baraka usifikie ndani. Kitu ya kwanza inalomba usilose hope. Hata vitu vinakuwa nguvu, inalomba ukuwe na matumaini na imani ya kuendelea mbele.
Amen.
Wakati wa wanawake walikuwa na matumaini, walikuwa na nguvu ya kuona ya kwamba hakuna watatuondolea lile jiwe, lakini twende tu, twende tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Saa zingine na wewe uko na sadaka zako na kuja hapa unamtolea Mungu, ama kwenda kukanisa na uko unasema uende tu. Saa zingine Mungu anaweza kunifanyizia jambo, niende tu basi, niende tu basi, nijaribu tena. Hao wanawake wakati walikuwa na ile decision, wakati walikuwa na ile ujasiri. Ndio maana Biblia inasema kwamba Yesu akasema, mtu wa kusitasita mie Mungu ninamkatalia mbali na namtupa mbali. Yesu apendaki mtu wa kusitasita. Yesu anapenda ya kwamba mtu ambaye yuko hodari. Ndio maana akaambia Joshua, Joshua, ninakupatia moyo wa uhodari na ninakupatia moyo wa ushujaa.
Vyote ambavyo utakutanana navyo, usiogope, mie Mungu niko pamoja na wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Unajuaka maana ya jina Joshua? Joshua inamaanisha Yesu. Njo Joshua, njo Yesu, njo inamaanisha. Mungu akaambia Joshua, ukuwe na moyo wa ushujaa, usiogope kitu, juu mie Mungu niko pamoja na wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Sio kusema ya kwamba Mungu kukuwa pamoja na wewe ndio kusema ya kwamba hautakutana na matatizo, ndio kusema ya kwamba utakutana na problem inakuwa laissez passer. No, kama Mungu yuko na wewe, juu ujue kama uko na Mungu inalomba ukuwe na maadui wa mingi. Juu kule ujue kama uko na Mungu inalomba watu wakuongee sana. Juu ujue kama uko na Mungu inalomba vita vikupiganishe sana, juu Mungu wako aweze kujitukuza. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati utasikia una maadui, ujiangalie mzuri, saa zingine umeanguka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utajikuta hauna maadui ndani ya dunia, ama utajikuta watu hawakuongee vibaya jinsi ya uishi, ama utajikuta kuna vita ambayo kuna kupiganisha, jua ya kwamba saa zingine umeanguka ama hauna Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Juu Biblia inasema kwamba ufalme mbili haziwezi kupigana, kwa sababu mchawi hawezi kuwatakia mwenzake mchawi. No, anatatakia mtu ambaye sio mchawi ili aweze kumvuta ili apate kuwa mchawi. Na sisi wa Kristo tujue ya kwamba wakati tunamwamini Kristo, tujue ya kwamba vita havitazimika juu ya maisha yetu, lakini vita vitakuja kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi, atakuwa akitushindania vile vita. Bwana Yesu atusaidie sana. Wanawake wawili wakasema ya kwamba nani atatutosha ile jiwe? Wakaenda mbele ya kaburi wakajua kwamba ni nani. Wakati mtu anakamataka decision ya kusema kitu hiki nimekiacha, ninaamua Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wangu, ni sherti watu wanidharau juu ya Kristo, ni sherti nikamate njia ya kumfuata Yesu. Jua kwamba Yesu hapo anaanza kutumika juu ya maisha yako. Biblia inasema ya kwamba kwa jinsi waliamua wakakuta jiwe limeondolewa. Jiwe likaondolewa. Jua ya kwamba obstacle ambayo uko nayo ndani ya maisha, wakati utajitoa kwa kazi ya Mungu, wakati utatafuta uso wa Mungu, wakati utatafuta nini Kristo anataka kufanya kwa maisha yako, usipojua lile jiwe litaondolewa na baraka zinakuya ndani ya maisha yako. Tafuta Yesu, tafuta uso wa Mungu, tafuta Kristo, mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Tafuta Yesu anataka nini juu ya maisha yako. Ujue kwamba ukimtafuta, jua kwamba na vile vilikuwa vimetumwa usibarikiwe, Yesu ataviondoa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana na manjia maelfu ya kubariki mwanadamu. Usione ya kwamba ili njia lilikufa ukafikiria kwamba hakuna matokeo ambayo yanaweza tokea, lakini nakwambia kwamba Yesu ana njia maelfu. Mungu wetu ni multisystem. Unafunga kugosha, anafungua kudroite. Unafunga kudroite, anafungua kugoshi. Unafunga goshi na droite, anafungua juu. Unafunga juu, anafungua katikati, kwa sababu hakuna vinaweza kumzuia Mungu wetu asitufanyizie kitu kama tunampendeza. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana anasema kwamba hata mkiwa ndani ya moto, mie Mungu nitakuwa pamoja na ninyi. Hata mkiwa ndani ya maji, mie Mungu nitakuwa pamoja na ninyi. Hata mkipita katika shida na miiba na michomoa, mie Mungu niko pamoja na ninyi. Bwana Yesu atusaidie sana. Weka imani yako kwa Kristo, weka matumaini yako kwa Kristo, kwa sababu Yesu ndiye ana jambo la kukuonekania ndani ya maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana maombi ambayo unaweza kufanya siku hizi, umwambie Bwana, ninataka na mimi unionekanie ndani ya maisha yangu, unionekanie na mimi, unionekanie na mimi Kristo, unionekanie na mimi Yesu. Ninajua kwamba siku ulifufuka haukupanda mbinguni, lakini ulionekania watu fulani fulani, na mimi nionekanie ndani ya hili jambo. Hili jambo linanisumbua Yesu, Ninalomba unionekanie. Kuna jiwe ambalo liko juu ya maisha yangu, ninataka lile jiwe Yesu liondoe. Kuna vizuizi ambavyo vinanizuia maisha yangu, ninataka Yesu upate kuviondoa. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuna vizuizi mimi na wewe ambavyo tunaomba kwa Kristo ili apate kutuondolea. Kila mtu ana vizuizi vyake, kila mtu ana vifungo vyake, kila mtu anajua wapi kwenye alishikwa ili Yesu asipate kufanya jambo juu ya maisha yake, ili Yesu asipate kufanya miujiza juu ya maisha yake. Inalomba lile jiwe liondoke ili upate kuona mkono wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inasema ya kwamba wakati walipoingia ndani, malaika wa Bwana akamtokea, na wakati malaika wa Bwana aliwatokea akawapatia cha kufanya, mwende Galilaya mtamkuta Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Inalomba maisha yako kukuwe na malaika ambaye atakuwa akikuongoza ili upate kufikia kwa benediction yako. Kama unakosa uongozi ndani ya maisha ya kiroho, jua ya kwamba huwezi kufika kwa baraka zako. Kama unakosa uongozi ndani ya maisha yako ya kiroho, jua ya kwamba huwezi kuendelea. Kama unakosa mtu ambaye atakuorientea ufanye nini, jua ya kwamba huwezi kufika. Malaika akawaambia kwamba mwende mwambie wafuasi wake na mwambie na Petro naye ya kwamba Yesu amefufuka, mngojee Galilaya. Bwana Yesu atusaidie sana. Unajua jua nini? Aliambia mwende mwambie wafuasi na mwambie na Petro. Ni juu ya kwamba Petro alikuwa na moyo wa kutokuamini kama wanafunzi wengine. Alikuwa anajua kwamba huyu Yesu mwenye walipiga hivi, je, anaweza kufufuka? Huyu Yesu mwenye damu ilimtoka hivi, je, anaweza kuwa mzima? Petro alikuwa na mashaka ndani mwake ya kujua ya kwamba Yesu hawezi kufufuka kutabu ambao alipata. Tena alikuwa kusema kwamba Yesu, kwenye utakufia ndio na mimi nitakufia. Yesu akamwambia Petro, usiku wa leo utanikana mara tatu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwende mumwambie na Petro na wanafunzi wake. Na humu mna wa Petro ambao wako hapa hawawezi kusadiki ya kwamba Mungu yale ambayo Mungu anaweza kufanya juu ya maisha, washakata matumaini zamani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna wa Petro basi. Bwana Yesu atusaidie sana. Unajua unasemaka kunakuwa step ile ndani ya maisha ya mtu. Kunakuwa mtu kama ngali na 0 ku 0 ku 12 ama 13 years, mtoto mwenye anazaliwa ku mwaka moja ama miaka 12 ama 13, ule mtoto anakuwaka anataka ajue kile kitu, kila kitu. Ndio maana unaonaka anakuwaka ule mtoto anakuwaka na maulizo za mingi sana, kila kitu anataka ajue. Daddy, hii nchi inaitwa nini? Mama, hii nchi inaitwa nini? Kila saa mtoto anakuwaka na makesio, anataka ajue kila kitu, kila kitu anataka ulize ajue. Na kumiaka 13 mpaka kufika 25 ama 27 ni mwaka ambayo mtoto anajionaka anajua kila kitu. Ndio maana unaweza ona ukisema anglais vibaya yenyewe kunasema anakucheka, mama ujue kitu, shinyo tunajua. Anakucheka sana kwamba ujue kitu, shinyo tunajua. Atakia kukukosoa mbele anakucheka zaidi, anaona ya kwamba anajua kila kitu. Ni miaka anaona ya kwamba hapa ninajua kila kitu. Na kuna kutoka ku miaka 25 kufika ku miaka 33 ama 35 ni miaka ambao matumaini. Mtu anakuwa na matumaini. Iko na matumaini hata kama sikupata mwa hii miaka kutoka 25 mpaka kufika hapa, ana matumaini ya kwamba naweza kupata, ana matumaini anaweza kupata. Lakini ukishatambusha 35 na ama kubanamuke cho 35 ngala matumaini mpaka 36, me kwa wanaume ngali mpaka anaweza kufika 45. Akishatambusha ana inakuwa ya kukata tamaa. Siku ndakufa, Siku unafanya nini? Maana longezi zote zinaanza kuongea zinakuwa za kukata tamaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui kama uko ku step gani, kama ya kujua kila kitu, kama ya kuuliza kila kitu, ama kama umekuwa kwa kukata tamaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui uko ku step gani, kama ya matumaini, kama ya kukata tamaa, kama ya kujua kila kitu, ama kama ya kuuliza kila kitu. Lakini jua ya kwamba Mungu ambaye tunamwamini, Yesu ambaye tunayemwamini, yeye hajali hizi mastep. Yeye anaweza kufanya jambo hata kama kumepita miaka, na anakupatia baraka zenye kupata mteni yazi, anakubariki hazo mwaka moja. Bwana Yesu atusaidie sana. Vinyi viliandikwa juu yako, unaweza kuishi miaka mingi uvipate, lakini kwa sababu ilikuwa kashe juu ya maisha yako, Yesu anaona ya kwamba huyu mtu hatatoka mudunia asimfurahishi. Acha mwa hii miaka 5 anabakiana nao, nimubariki, nimfurahishi, naenda apumzike kwa amani na salama. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio venye Mungu anafanyaka juu ya watu wake. Inalomba mimi na wewe tukue waaminifu. Tukue waaminifu. Tuendelee mbele. Tusonge mbele. Tukutane na kila kitu. Tukue kama nao wanawake. Tukijiswali akitujua kwamba wataleta solution ni Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana anasema kwamba mwinjili ya Mathayo 11:28, njoni nyote wenye kulemewa na mizigo mizito, na mimi nitawapumzisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna kwengine mfano ambao watu wanazoea kupana. Mtu mmoja alikuwa amekutana mama mmoja anatoka shambani, na huyo mama alikuwa na mzigo wake, na kulikuwa bose mmoja iko na gari lake, na akakuta huyo mama kabisa mzigo lake linamsumbua. Na wakati mzigo lake linamsumbua, akaona ya kwamba afadhali huyo mama nimpatie lift nimfikishe nyumbani kwake pamoja na mzigo yake. Lakini wakati alipatia mama huyo lift, akamweka kwa gari lake, akamweka huku nyuma na akamtia na mzigo wake. Wakati huyu mama aliingia na mzigo wake, yeye akaenda kukuja kuangalia nyuma, akakutana huyu mama yuko ndani ya gari na tena anabeba lile mzigo. Anabeba tena kukichwa. Iko ndani ya gari na tena ile mzigo lilituma wanamsaidia na alibeba tena ndani ya kichwa. Huko wakamwambia mama, shusha mzigo lako, gari ndio liko na kubeba, sio wewe ndio utabeba mzigo. Huyo mama ikafikia nasikia anatua. Ya pili ya mara tatu, shoferi akaona ya kwamba huyu mama saa zingine aelewa, akamwambia shuka basi, umekwisha kuzoea tabu yako, endelee na mzigo wako, mimi naenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Na njoo kuna watu hivyo hivyo wako ndani ya wokovu. Wako ndani ya wokovu, wanasema wanamwamini Kristo, lakini wako na mizigo yao wanashindwa kuipatia Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Wanashindwa kuipatia Yesu, wanaipatia wanadamu wenzao. Mwanadamu hakuna kinaweza kukusaidia. Mwanadamu hakuna kenye anaweza kukupatia kama kitu ambacho kinaweza kurudisha moyo, lakini ni Yesu tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwenye anafisha Bwana, watu wanakuja kumwomboleza. Pole ulifisha Bwana, pole pole. Lakini sawa wale watu wanaenda, mwenye anabakia mjane ni yule tu mwenye alifisha Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Watu wenye wanaweza kukufariji na hawawezi kukuondolea shida. Watu wanaweza kukupatia mambo mazuri ya kukufariji, lakini lile shida ni lako. Unaweza kugonjwa, watu watakuombea, watu watakusikilia huruma, lakini mwenyewe unasikia maumivu ni wewe. Ndio maana jua ya kwamba mwenye kuondoa maumivu yangu ni Kristo tu. Jua ya kwamba mwenye kunitua mzigo ambao niko nao ni Yesu tu. Inalomba Yesu nimpatie mzigo ili nipate kuwa free. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana ninakutakia siku ya leo, Yesu akuonekane ndani ya maisha yako. Yesu aonekane ndani ya maisha yako ya kiroho. Yesu aonekane ndani ya maisha yako ya kimwili. Vyenye vilikuwa vimekufunga vipate kukuachilia. Shida ni kwamba nimekutana na shida sana hapa.
Unajua watu wanataka maisha yao ya mwili badilike sana kuliko maisha yao ya roho. Ndio shida ninakutana nayo. Mtu inaomba kwanza ujue mbele ya kuanza kuomba kitu ama mbele ya huko naombea hitaji fulani, anza kwanza kuikala kujua ili lenye niko naombea jamaa yangu imeishi je. Rudisha kwa mawazo yako nyuma. Eske ile niko jua nini siyavipata? Mbona wenzangu wambaya kunishinda wako na hivi niko natafuta? Jua nini siyavipata? Ni jambo gani nakusudia Mungu mimi anibariki? Kuna kiroho kilifanyika kwa maisha yangu. Jua nini mumwili siyapata? Jua nini naweza anza mahusiano na mtu lakini ikishafika wakati mzuri mahusiano yangu nakatika. Jua nini naweza anza kazi lakini ninapokea franga lakini franga zinaniisha mkono. Ni juu ya nini kabisa? Mwenye anataka kujua ni mwenye Mungu anajulishaka. Ukibakia kimya Mungu naye anabakia kimya. Lakini ukitaka kujua Mungu atakujulisha ni juu ya nini. Yesu atakujulisha ni juu ya nini. Roho Mtakatifu atakujulisha ni juu ya nini. Hivi unaishi hivi ni kitu fulani hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi. Juu ya Mungu nikubariki, inalomba uombe hivi uombe hivi ili baraka zako uweze kuzipata. Juu ya nini? Ni swali unapaswa kujiuliza, juu ya nini mimi niko hivi? Juu ya nini naweza kuwa Mungu amenileta hapa lakini pesa ziwezi mkono yangu? Je, jamaa yetu lakini kugisi ninaijua hakuna mwenye aliuza gari ama kinga. Inaonekana mjamaa yetu mna pepo ya umaskini. Sio probleme, sio pesa, lakini probleme ni umaskini ndani ya jamaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Hapo utatake pepo ya umaskini, lakini hautaomba Mungu akubariki pesa, kwa sababu kikinafrene pesa kwa mikono yako ni pepo ya umaskini. Hata kama upate pesa, kabla pepo ya umaskini hayatoka, pesa utazipata na zitaisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Inalomba kwanza kitu cha kupiganisha ni pepo yenye inakulaka baraka zako. Ikishatoka Mungu naye ataweka baraka na zitastawi ndani ya mkono yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Inalomba tujue ni juu ya nini? Ni juu ya nini? Ni swali mimi leo napasha kwa kujiuliza, juu ya nini? Juu ya nini Mungu? Juu ya nini? Juu ya nini? Ni swali. Mungu hapana ongea na kila mtu, Mungu atakuongelesha. Mungu hakuwake wa watumishi tu. Mungu hakuwake wa manabii tu. Mungu anakuwaka wa kila mtu. Mungu ni wa kila mtu, Yesu ni wa kila mtu, Roho Mtakatifu ni wa kila mtu. Kile ambacho utaomba, Roho Mtakatifu atakufunulia. Anaweza kukufunulia kwa ndoto, anaweza kukuambia kwa sauti, anaweza kufunulia njia mengi, na utajua shabaha na lengo kinatuma jinsi huko. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini jua kwamba Yesu atuonekanie mimi na wewe. Kuna vitu vya kumwambia kwa Kristo, nionekanie mchambo hili, nionekanie mchambo hili, nionekanie mchambo hili, nionekanie Bwana mchambo hili. Ni wewe ndio utamwambia kenye Yesu akuonekania amo mwa hizi siku ambazo tuko ndani. Ni maombi yangu ya kuomba Mungu nionekanie, na ni maombi yako ya kuomba Mungu akuonekanie. Na tunaweza kukamilisha yale maombi, lakini na wewe kukue partia ambayo uliomba. Ninajua ya kwamba yote ambayo tunaweza kuwaombea yanaweza kuwapata, lakini na wewe uende kujiakilisha mbele za Mungu. Na wewe nalomba kujiakilisha mbele za Bwana. Na wewe nalomba kuomba, na wewe nalomba kujiombea, na wewe nalomba kutaka venye Kristo apate kukufanyizia. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wito wa kuomba, wito wa kumlilia Bwana kama ni mtoto wako, wito wa kumwombea Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Unajua kwenye tulikuwa wanatuonesha walikuwa funza wa mama namna gani wanaweza kuombea tumbo zao ili matumbo zao watoto wenye watatoka ndani wapate kuwa wenye watafurahia. Unaona mtu anazaa mtoto lakini anamchukia. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtu anazaa mtoto lakini anamzaa anamchukia kabisa alitoka ndani ya tumbo.
Kisha kuona mama anazaa mtoto, lakini kudeformation ambayo mtoto alitoka nayo anamchukia. Maana unawaza juu ya nini? Kuna watoto wanazaliwa vilema na kuna wanazaliwa macho hawana. Ni juu ya nini? Ni shetani. Mtoto analeti mtumbu, yeye anaanza kumpiganisha. Lakini wewe mama ukikuwa unaombea mtoto wako jinsi anataka akue, na ndio vile atakuwa. Ni mambo mengine ya juu saa zingine hawezi kuelewa, lakini nakwambia ni hivyo. Tunataka Yesu apate kutuonekania kila kitu. Hatuna watoto ambao tutaruhusu kwa shetani, hakuna vitu vyetu ambao shetani ataiba ama kuharibisha, lakini tunataka sisi na watoto wetu na vitu vyetu vyote vipate kumtumikia Bwana. Tutoweke ndani ya dunia, watoto wetu wamtumikie Mungu. Tubakie ndani ya dunia, watoto wetu wamtukuze Mungu. Tufanye hivi vizuri, watoto wetu nao wampendeze Mungu. Hii itakuwa furaha, itakuwa ni shangwe na vigelegele kwa Bwana. Ndio maana tunapaswa kufanya kila kitu ya ambao unaona ya kwamba kama ni kukaripa karipa, kama ni kumwombea mwombee, ili apate kuongoka na atakukumbuka wakati amekwisha kuwa mzima. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Na huku ndio mnaua vichwa vya watoto kabisa. Vyote vya mtoto na kuomba unamfanyizia, unajua kwamba hivi ni vya kumharibisha. Sio kila kitu kinakulomba unapasha kumpatia, no. Ya kujua kwamba hiki hakiko hiki hakiwezi kumfurahisha, hiki hakitaleta utukufu kwake, kwa nini kumfanyizia kwa wewe mzazi? Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini kumfanyizia kwa mzazi? Mtoto aliona kule nje vitu ambavyo mwingine alifanya, wewe kama ni majini ndio limuongoza afanye vile, na wewe anakuja kukuempozea mzazi mfanyizie kila kitu. Unajua ni nini ndio ilituma ule mwenye unaiga alifanya vile? Bwana Yesu atusaidie sana. Saa zingine yeye jini ambazo zinamfaa ndio zilimwambia vile njoo afanye, na wewe ukaona ukaanza njoo monde. Sio monde, hiyo ni demonde. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuwe mfano wa Kristo bora, watoto wetu wakuwe mfano ambao kote kwenye watapita. Unajua mtoto wako unaweza kumtuma fasi, akifanya vitu vya mzuri watakupatia wewe mzazi sifa. Akifanya vitu vya mbaya wewe mzazi ndio utachangiwa fasi yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu wewe mzazi una contribute sana juu ya mtoto wako. Sifa za tapata hazitakuwa zake, lakini mzazi watasema mama mwenye alizaa wewe alijua kuzaa. Ndio maana mwanamke mmoja aliona Yesu maneno ambayo anaongea, yule mwanamke akasema, libarikiwe tumbo ambalo lizaliwa ndani na maziwa ambayo linyonyeshwa. Yesu naye akamwambia abarikiwe mtu ambaye anashika maneno ya Mungu na kuyafata. Bwana Yesu atusaidie sana. Kitu ambacho watoto wetu watafanya kikikuwa cha sifa nzuri kitakurudilia wewe na kanisa lote nzima. Kikikuwa cha mbaya kitakurudilia wewe na kanisa lote nzima. Ndio maana mimi na wewe tujikaze, tuwe mfano wa Kristo na tuwe nuru mahali pote kwenye tutaenda. Ninajua kwamba Yesu hatatuacha na atakuwa pamoja nasi. Neno hili libaki kwenu na kwangu. Amen. Tusimame tupate kuomba kidogo. Tupate kuomba. Mwambie Yesu, onekana ndani ya maisha yangu ya kiroho. Unajua maisha ya kiroho inavaa kila kitu. Maisha yetu ya kiroho njoo inavaa kila kitu. Maisha ya kimwili, roho njoo ilianza kupokea, mwili ikakuya sasa kutimia, lakini ni roho njoo ilianzia. Tumwambie Bwana siku ya leo, tunajua kwamba ulifufuka au kwenda mbinguni, ulionekania Maria Magdalene na hao wanawake watatu ulionekania. Naomba Yesu, onekana juu ya maisha yangu, onekana juu ya jamaa langu, onekana juu ya jambo langu. Ee Baba, kuna vita silale, vita vinanisumbua usiku yote nzima. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu hawapate usingizi, kuna vita ambayo inawasumbua usiku mzima yote, kulala walale, vita vinawasumbua. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni break news yako leo. Kuna mtu ambaye kwa hapa iko nakosa usingizi juu ya vita kunapitia ndani. Ndoto chafu iko naziona na nawaza ni kawaida. Sio kawaida.
Mtu mweko hapa haiko na lala, kuna ndoto chafu ambayo iko napitia ndani, na ni ndoto za mbaya, ni ndoto za vifo. Bwana Yesu atusaidie sana. Usiende na uombewe, na mwambie Bwana leo akuweke huru. Mwambie Bwana akufungue. Mwambie Bwana akuonekanie. Mwambie Bwana asante Yesu, ninaona usiondoke, kuna msaada wako hapa leo, usiondoke zamani. Kama unajua kwamba hii wiki ambayo tuko ndani tunamaliza, kuna ndoto ulipitia za mbaya, kuna ndoto za vita ulizipitia sana, na sio vizuri usipofanya angalisho na kuomba vile ambavyo uliona vitatimilika kwa maisha yako. Lakini ninakuambia uombe na uombewe ili Bwana apate kufanya ishara juu ya maisha yako. Tembea, tembea Yesu, tembea tukuone. Oh, tembea, tembea Yesu, tembea tukuone. Oh, Santa Kai Glory. Oh, tembea, tembea Yesu, tembea tukuone. Tembea, tembea Yesu, tembea. Oh, tembea, tembea Bwana, tembea tukuone. Oh, tembea, tembea Bwana, Rosa Takai Glory Ka. Rosa Takai Glory Kai Glory Takai. Yesu. Ambia Bwana zungumze na wewe. Ambia Yesu onekana juu ya maisha yangu. Ambia Yesu nionekanie ndani ya maisha ya kiroho. Onekana juu ya maisha yangu ya kiroho. Ninataka niwe mtu wa kukupendeza. Niwe mtu wa kufuata sheria yako. Nibadilike ee Masia. Ambia Bwana, ambia Yesu, ita Yesu, ita Yesu juu ya maisha yako. Ita Yesu juu ya maisha yako. Ita Yesu, ita Yesu juu ya maisha yako. Ita Yesu aonekane. Mkono wa Bwana ukuguse mchana wa leo. Siku ya leo mkono wa Yesu ukuguse. Ambia Yesu akuguse. Maisha yako ya roho aguse. Maisha yako ya mwili aguse. Roho Santa Kai Glory Kai. Yesu tembea Bwana. Tembea Masia tukuone. Tembea Bwana tukuone. Tembea juu ya umama tukuone. Tembea juu ya ubaba tukuone. Tembea juu ya ukijana tukuone. Tembea Yesu. Tembea Yesu. Tembea Yesu. Ondoa kila jiwe ambalo lilikuwa limefurika maisha yao. Ondoa kila jiwe Papa. Ondoa kila jiwe Masia ambalo lilikuwa limefunika maisha yao, limefunika maisha yao. Yesu ondoa, Yesu ondoa, Yesu ondoa. Tembea Yesu. Tembea juu ya maprobleme zao. Tembea juu ya mashida zao. Tembea juu ya shida zao Papa. Tembea juu ya probleme zao tukuone. Yesu tembea, Bwana tembea, Yesu tembea. Tukuone mchana wa leo ukifanya kazi juu yao, ukifanya kazi juu yao, kila vita ambavyo viko na wapiganisha. Yesu tembea, Bwana tembea, ondoa oga juu yao, ondoa mashaka juu yao, ondoa Papa, oga ondoa, mashaka ondoa, Yesu ondoa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Baba, tunakuinua Masia, tunakuinua Jehova, tunakuinua Mfalme wa amani. Ondoa oga na mashaka juu ya maisha ya mama. Bwana, ninakuomba umguse, Papa, nahitaji mkono wako mguse, neema yako ipate kufanya kazi juu ya maisha yao. Ninaweka kanisa mikononi mwako mchana wa siku ya leo. Ondoa kila jiwe ambalo lilikuwa likifunga maisha yao, ili Bwana wasione baraka zao. Yesu, ondoa kila jiwe kwa jina la Yesu. Ninaondoa Kwa jina la Yesu Kristo, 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 Bwana wa majeshi. Baba, katika uwezo wa jina la Yesu, asante kwa sababu uko mwema, jina lako lipewe sifa. Asante kwa sababu jina lako lenye uwezo, jina lako lenye mamlaka. Tunakushukuru kwa sababu uko mwema, tunakushukuru kwa sababu utatenda. Upewe sifa, uhimidiwe milele na milele, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Amen.